2007 2008 kutoka eneo la Bonde la Ufa wamekashifu migogoro ya kisiasa inayoshuhudiwa nchini. Wakizungumza mjini Nakuru, kundi hilo lilisema kuwa wanatiwa hofu na mashambulizi ya ovyo na vitisho vinavyotekelezwa au vinavyoelekezwa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, huku wakitaka kusitishwa kwa matamshi ya kisiasa yanayomlenga Gachagua pamoja na mapigano kati ya viongozi waliochaguliwa katika eneo la Mlima Kenya.
Ikiwa wanajua kweli Deputy President wetu Rigathi alihusika na mambo yanayohusiana yote na Generation Z, iwekwe bayana walikuwa na nani na nani. Sio hivyo wanatuletea wale wabunge wa kutoka sehemu za Embakasi. Tunataka ile ripoti ambayo ilitolewa na NSIS iwekwe hadharani. Swali tunauliza, kwa sababu mnataka kutuelekeza katika umwagikaji wa damu katika taifa letu. Tunasema mambo hayo yote ikomeshwe na National Police Service, ikomeshwe na mahakama na ikomeshwe na vile vitengo za serikali ziko zikiwa huru bila kuingiliwa na mtu awayo yoyote. Na serikali ya Kenya Kwanza iwache kuficha hawa watu wametorokea katika mataifa ya nje, wengine wako Tanzania, wengine wako Uganda na wengine wako katika mataifa yale mengine, na kisha wanapiganisha taifa hapa ndani.
Tukumbushe rais wetu, tuliwachagua wakiwa wawili, Deputy President Rigathi Gachagua na William Ruto President. Imetokea mambo hapa na pale, ila tuelewi ni kitu gani kinaendelea. Tunauliza, je, Kenya itaishi namna hii? Dakika ya mwisho mwisho tutaona mambo ile haifai, sasa utatokea umwagikaji wa damu.
Sisi tunasema hivi kama wamama wazazi, kwa president na deputy wake washikane kama Mungu na Roho Mtakatifu na Yesu, wafanye kazi, wamalizie mpaka pahali Mungu anawawesheza, na vita iishe, tukuwe na amani, tulale na amani, watoto wetu wasome.
Kwingineko, waziri wa afya Deborah Barasa amesimama kidete.